Yes, alright, karibu sana katika Fim Online na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Sasa kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa this time around ni kuhusu best couple ya Harmonize na Kajala Frida. Tunamzungumzia Kajala wa Masanja baada ya kile ambacho kimeweza kupostiwa na Mwijaku katika ukurasa wake wa Instagram akizungumza kwamba ni time ambayo I mean, wale mashabiki wa Konde Gang, Konde Village right now waweze kutengeneza kampeni ambayo ya kuirudisha ikapo bora best couple in town kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Sasa kikubwa ambacho amekizungumza Mwijaku ni kwamba siku ya Jumapili saa 7 mchana katika viwanja vya Readers Club wanahitaji kutengeneza kampeni ambayo itaweza kurudisha ile cup, kwa sababu this time around tumeona kwamba Harmonize yupo single na baada ya kuweza kuachana na Posh Queen, lakini pia tumeona kwamba alikuwa katika hizi tetesi za kwamba yupo katika mahusiano na Malaika the Cutie, lakini mwisho wa siku ni kwamba Harmonize akaweza kureveal na kuzungumza kwamba hayupo katika mahusiano yoyote, na alizungumza amini kuonyesha zile indicator kwamba kamisi mpenzi wake wa zamani ambaye anaitwa Kajala Frida, na Mwijaku akaweza kwenda live na kuzungumza ni time ambayo inabidi waweze kuwapatanisha wawili hawa na waendeleze ile drama zao za mapenzi na mjini mamini kuna waga kuna waka hivi tukiona mara nyingi amini Harmonize akiwa pamoja na Kajala, lakini kikubwa ambacho watu amini ma expert mbalimbali kwenye mitandao wametupa habari za chini kabisa ni kwamba officially in exclusive tunatoa hapa katika kituo chetu cha Fim Online kwamba wawili hawa tayari wameweza kupatana na sio tetesi tena, ni kwamba Harmonize anampenda Kajala kweli kweli, na kiuhalisia ni kwamba tayari bana Kajala ameweza kupokea ile apologize kwa sababu I mean Harmonize ameweza kuzungumza kwamba anahitaji msamaha, na pia ni siku ambayo officially tutaweza kuona wakiwa wameungana tena chini ya Mwijaku ambaye ni DC wa Insta ambaye atakuwa ameshikilia bango hili kubwa na kuweza kuwakutanisha, mimi kutengeneza ile union kati ya Kajala na Harmonize. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba muonaje kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia tumeona kwamba kwa upande wa Harmonize akiweza kutoa disclaimer, I mean kukanusha na kusema kwamba hakuna kinachoendelea kati yake na hana taarifa hizo, lakini kwa habari za chini ya kapeti ni kwamba wawili hawa tayari washaweza kusameheana na wameweza kuingia katika mahusiano mapya, na tumeona kwamba waliweza kuachana na pia wote wakawa wamezungumza vitu vibaya kwenda kwa mwenzake I mean Harmonize, lakini pia kwa upande wa Kajala akazungumza kwamba alijisikia vibaya sana baada ya Harmonize kuweza kumuomba mapenzi mtoto wake ambaye ni Paula. So guys, ni issue ambayo inaendelea, lakini pia mashabiki wamezungumza vingi wakisema kwamba ni time ambayo Kajala ilibidi aweze kumtafuta mtu sahihi, sio kuweza kurudiana na Harmonize. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia unaonaje kuhusu couple hii best couple na pia baada ya Kajala kuweza kumsamehe Harmonize. So guys, bye bye, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa habari zaidi. Bye bye and see you the next one. Ciao.